Ni muunganiko wa visiwa 50. Tayari ni muunganiko wa visiwa 50. Lakini katika hivyo visiwa 50 kuna visiwa vikuu viwili ambavyo ndo vikubwa. Kuna kisiwa cha Unguja ambacho ndio hichi hapa na kisiwa cha Pemba ambacho kipo kaskazini magharibi mwa Unguja. Tumefahamiana? Kwa hiyo kutoka Unguja mpaka Pemba ni kama maili 60. Tayari ni maili 60 kutoka Unguja mpaka Pemba. Halafu hivi visiwa vilobakia 48 ni visiwa vidogo vidogo. Lakini katika hivyo visiwa vidogo vidogo kuna viwili ambavyo ni size ya kati. Kuna kimoja kinaitwa Tumbatu, kipo kaskazini mwa magharibi ya Unguja, na kuna chingine kinaitwa Uzi Island kipo kusini. Visiwa hivi ndani yake mna vijiji vidogo vidogo, kwa kuna watu wanaishi humo ndani. Umefahamiana hapo? Kwa hiyo vilivyobakia 46 ni visiwa vidogo vidogo tu ambavyo vingi vyao havina kitu. Watu wanaenda tu kama Safari Blue vile Prison Island, wanaenda kwa ajili ya kuenjoy, snorkeling, kuogelea na kurudi. Sasa hivi kuna baadhi ya visiwa vichache sana ni ambavyo havifiki hata 14 ambavyo kuna wawekezaji wamekuja wamewekeza. Kuna wengine wamejenga hoteli, kuna wengine wamejenga migahawa, kwa hiyo wanafanya biashara. Umefahamiana? Kwa hiyo kwanza kabisa ni mapema huko hivi visiwa vyote vilikuwa ni vitupu. Unguja, Pemba, Tumbatu, Uzi vyote vilikuwa vitupu, hakuna mtu. Na watu wa mwanzo ambao wamekuja Zanzibar walikuwa ni wavuvi kutoka sehemu tofauti tofauti za East Africa. Walikuwa wakitafuta sehemu nzuri kwa ajili ya kufanya uvuvi. Lakini walipofika katika bahari ya Hindi ya Zanzibar wakagundua kwamba hii ni sehemu nzuri sana kwa uvuvi. Kwa hiyo wakaamua kuanza maisha yao ndani ya Stone Town, na wengine wakaenda kusini mwa Unguja, kuna sehemu kunaitwa Kizimkazi na Makunduchi. Tayari. Kwa hiyo wakawa wanafanya uvuvi kule kando biashara zao. Lakini pia mwanzoni sasa mwa karne ya kwanza walikuja wa Iran. Wa Irani nao walikuja hapa kwa ajili ya uvuvi na biashara ndogo ndogo. Na wao pia walielekea maeneo ya Kizimkazi kusini mwa Unguja. Tayari hapo. Kwa hiyo ikienda kama hivyo mpaka mnamo karne ya 15. Karne ya 15 wakaja Wareno. Wareno walikuja hapa na walitawala East Africa nzima. Walikuja kwa lengo la ukoloni. Kwa hiyo wao walikuja hapa kwa ajili ya kufanya biashara ya utumwa pamoja na kusambaza dini ya Kikristo. Na waliishi kwa muda wa karne mbili, ndani ya miaka 200 walikuwepo ndani ya East Africa. Mnamo karne ya 17 walikuja Waarabu. Waarabu wakapambana na Wareno, hatimaye Wareno walishindwa wakaondoka. Halafu wakatokea pia Waarabu kutoka Omani ambao wao pia walikuja hapa kwa ajili ya biashara ya utumwa, walikuja kwa biashara ya pembe zile za ndovu, na pia walikuja kwa ajili ya kusambaza dini ya Kiislamu. Tayari. Kwa hiyo kihistoria sana Zanzibar ilitawaliwa ama iliongozwa na masultan ambao tunaita wafalme wa Kiarabu 12, ambaye mfalme wa mwanzo alikuwa anaitwa Sultan Said bin Said kutoka Omani, ambaye huyu alifika hapa mwaka 1804. Tayari. Kwa hiyo aliishi Zanzibar kutoka mwaka ule, akawa anatawala Omani na Zanzibar kwa wakati mmoja tangu mwaka 1804 mpaka 1840. Akahamisha mji wake mkuu kutoka Omani kuja Zanzibar. Tayari capital city kaihamisha kutoka Omani kuja Zanzibar. Alafu akafanya Zanzibar kama ni sehemu kuu ya biashara kwa East Africa. Kwa hiyo alijenga bandari huru maeneo ya Forodhani, tukienda huko tutakuonesheni, ambako wafanyabiashara tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti za dunia walikuwa wakifika pale kwa ajili ya kuleta na kuchukua bidhaa. Tumefahamiana? Kwa hiyo huu muunganiko baina ya Omani na Zanzibar ukaja ukatenganishwa baada ya kufa kwake mwaka 1856, kwa sababu aliacha watoto. Kwa hiyo watoto wengine wakataka kutawala Omani na wengine wakataka watawale Zanzibar. Kwa hiyo wakazitenganisha. Kwa hiyo hapo Omani ikawa kivyake na Zanzibar ikawa kivyake. Lakini mwaka 1840 zilikuwa ziko pamoja, ni kama kitu kimoja, kama ilivyo Tanzania hivi, Tanzania bara na Zanzibar. Tayari. Kwa hiyo imeenda hivyo, Zanzibar ikatawaliwa na Waarabu mpaka mwaka 1890. East Africa nzima tayari kwa muda huo Zanzibar ikawa chini ya Waingereza tayari. Lakini Waingereza walikuwa wakifanya indirect rule, Kipindi Waingereza wapo na Waarabu pia walikuwepo. Tumefahamiana? Kwa hiyo ikienda kama hivyo mpaka mwaka 1963 Zanzibar ikapata uhuru wa bendera. Baada ya hapo ikakaa kwa muda mwaka mmoja, 1964 ikapata uhuru kamili. Tumefahamiana? Na hapo ndipo watu walipoteua rais wao wa mwanzo ambaye alikuwa akijulikana kama Dr. Abeid Amani Karume, ambaye akakaa kwa muda mfupi, baadaye akakutana na rais wa mwanzo wa Tanganyika ambaye alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakaungana. Lakini hapo nyuma Tanganyika ilikuwa ikitawaliwa na Wajerumani. Kabla ya vita vya kwanza vya dunia, Tanganyika ilikuwa ikitawaliwa na Wajerumani. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, nayo ikawa iko chini ya Waingereza. Ufahamiana? Kwa Tanganyika ilipata uhuru wake wa bendera mwaka 1961. Halafu 1962 ndio ikapata uhuru kamili. Kwa Tanganyika ilipata uhuru mwanzo kabla ya Zanzibar. Kwa baada ya Zanzibar kupata uhuru ndo kukafanyika huu muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar, ndo ikapatikana hii Tanzania yetu ya sasa. Ufahamiana? Ehe. Kwa ujumla Tanzania, Zanzibar kuna watu milioni 1.8. Visiwa vyote hivi watu milioni 1.8 ambao ndo raia wa Zanzibar. Unafahamiana? Lakini Zanzibar kuna mkusanyiko wa dini tofauti tofauti. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wahindi na kuna watu wengine ambao hawaamini dini. Lakini kuna idadi kubwa ya Waislamu Zanzibar. Kuna 90% ya Waislamu na asilimia zilizobakia ni Wakristo, Wahindi pamoja na ambao hawana dini. Ufahamiana? Mpaka hapo labda kuna mtu yote ana swali lolote?
Jina la Zanzibar linatokana na nini?
Ehe. La Zanzibar lilikuja kutengenezwa na wa Iran. Kwa sababu wa Iran walipokuja hapa walikuta watu wale kutoka East Africa ambao ndio walikuwa wavuvi. Kwa hiyo wao ndio wakatoa jina ambalo kwa Kiirani, Wa Iran wanazungumza Kiarabu, sema Kiarabu chao kidogo matamshi ni tofauti na Waarabu wa Omani huko ama Dubai. Ufahamiana? Wao walikuwa wakiita Zanzibar, which means Black Coast. Yaani ni fukwe yenye watu weusi. Umefahamiana eh? Ehe. Ile jina lilitolewa na Iran. Lakini walipokuja Waarabu kutoka Omani, wao ndo wakazidi kuitangaza dunia nzima, lakini wao walikuwa wakitamka Zanzibar. Umefahamiana eh? Kwa hiyo Waomani ndo wameita Zanzibar, lakini wa Irani wao walikuwa wakitamka Zanzibar. Kwa hiyo hili jina limetokana na wao na linatokana na wale watu ambao waliwakuta maeneo ya baharini ya fukweni, walikuta watu weusi, kwa ndo wakaona bora watoe jina hilo la fukwe ya watu weusi. Umefahamiana?
Shoni umeeleza Uislamu kwa asilimia kubwa kuliko dini zingine, lakini huku nyuma umeeleza pia Wareno walikuja mapema na wakakaa karibu karne mbili, na katika kazi zao Wareno walivyokuja hapo ilikuwa ni kutangaza Ukristo.
Ndio. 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 Ndio.
Wareno wamekaa karibu miaka 200, lakini baadaye ndio wakaja Waarabu hawa wa Oman ambao walifanya biashara za pembe ya ndovu pamoja na kuleta pia Uislamu.
Ndio.
Imekuwaje hawa wameanza mapema na wamekaa muda mrefu kuliko Waarabu, lakini sasa Uislamu umepaa juu kuliko Ukristo?
Ndio. Ndio. Si vile ambavyo watu walikuwa wakiishi na naweza kusema wanajamii, wafahamiana, kwa sababu Wareno walipokuja wao walikuwa wakifanya biashara ya utumwa kwa ujumla. Yaani mpaka watu walikuwa hapa walikuwa wakihusishwa ni kama watumwa. Kwa ule utawala wao kidogo ulikuwa ni, naweza kusema ulikuwa kakamavu sana, kiasi kwamba watu walikuwa hawajisikii huru. Lakini walipokuja Waarabu kutoka Omani, wao waliwachukulia Wazanzibari ni kama watu wa kawaida, ni walikuwa wakiwapa ajira, walikuwa wakienda kufanya kazi kwenye nyumba za Waarabu, sio kama watumwa. Yani walikuwa wakifanya kazi kama anakuajiriwa mtu kwenye nyumba, anafanya kazi, anapika, anasafisha nini, alafu analipwa. Lakini watumwa walikuwa wakichukuliwa kutoka maeneo mengine ya East Africa na Central Africa. Kwa hiyo ile kidogo ilifanya wale watu wafate taratibu zao, kwa sababu walikuwa waliona kwamba anatawaliwa, lakini walikuwa hawajafanywa kama wao pia kuwa ni miongoni mwa watumwa, na ndio maana watu wakawa Waislamu wengi.
Naitwa Sheikh James.
Ndio.
Mimi nauliza kwamba kwa nini tupo hapa?
Ndio.
Unatueleza nini kwa habari ya eneo hili hapa tulilopo?
Tukimaliza maswali na majibu,
Nini tupo hapa? Unatueleza nini kuhusiana na hii eneo?
hapa pana kanisa ile hapa Anglican Church.
Lakini kabla hili kanisa kujengwa, inasemekana kwamba sehemu hii ndio ilikuwa soko kuu la swali katika maelezo kutoka huko nyuma. Ushajiridhisha ndio utaendelea na mambo mengine.
Kwa hiyo swali langu ni la baadaye sana, utanijibu baadaye.
Nitalijibu hilo.
Muhimu kwamba kilichofanya panaitwa miaka 200 ya kilimo, kwa sababu hawaoni walikuwa na mpango wa Ukristo, lakini changamoto ni kwamba huku wakiendelea na biashara hii ni kuwahudumia, huku wakifanya mambo yao, ndio maana yake.
Ndio. Ndio. Yaani Waarabu walipokuja hawa watu wa hivi visiwa hivi vya, kwa hiyo wale watu walijisikia japo kama wametawaliwa, lakini walijiona wako huru kwa namna fulani, kwa sababu mtu alikuwa anaenda anafanya kazi, akimaliza jioni anarudi zake kwake, anapumzika na mkewe, maisha yanaendelea. Kwa hiyo
Majengo mengine ambayo yamejengwa Zanzibar miaka 10, hakuna majengo mengine pale Zanzibar.
sio mengi, kwa sababu katika huu mji majengo mengi yapo majengo.
Kadri tunavyoendelea maswali.
Kwa sababu tunajifunza historia na kuelewa nini hasa maana ya neno Unguja na neno jingine Pemba.
Ndio. Unguja ni majina tu yalitolewa tu majina, watu walikaa cabinet wakajadiliana tuite vipi hichi kisiwa, wakaita jina hilo. Hakuna maana kamili kama hili jina lina maana fulani, ingawaje kuna baadhi ya mitaa kuna majina yapo ambayo yametokana na sababu, au pengine labda ilikuwa kuna mtu maarufu pale mtaani ndio watu wakaona bora watu wameita tu hivyo. Lakini pia walipokuja Waarabu na wa Europe pamoja na Wahindi na Waafrika wenyewe tena ndio wakawa wanajiendeleza, wakawa wanajenga nyumba za mawe. Lakini mawe walikuwa wakitumia yalikuwa ni matumbawe kutoka baharini na mawe haya ya kawaida ya nchi kavu, naita coral stone na limestone. Tayari. Na hii ndio maana huu mji unaitwa Stone Town kwa sababu majengo yote yamejengwa kwa mawe. Umefahamiana hapo? Ehe. Huu mji ni mdogo lakini shepu yake imekaa kama triangle. Ni mdogo sana lakini una vichochoro vichochoro, ni rahisi sana kupotea kwa mgeni. Kama unatembea sababu utaona kama uko hapo hapo unazunguka, lakini mbona hapa nishapita, kumbe umepita sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza kuwa unatafuta barabara ukazunguka ukazunguka sehemu ndogo tu ukazunguka sana barabarani ufiki. Au ukatumia Google Map ile pale ikaenda kupeleka nao pia nakupoteza na kuzungusha huku na kuzungusha huku, ni ngumu kukuelekeza na ukaenda katika ile sehemu kutokana na vile vichochoro vyake. Unafahamiana? Kwa sababu hizi chochoro zilizokuwa humu ndani inaweza kupita Honda tu, haiwezi kupita gari. Kuna njia moja tu ambayo unaweza kupita gari one way, unaenda hivi unatokea huku. Unafahamiana eh? Ehe. Kwa hiyo huu mji una vitu tofauti tofauti, vivutio. Kuna makumbusho tofauti tofauti ambazo ndo zimeachwa. Kuna vivutio vingine tofauti tofauti kama majengo hayo, architecture zile. Kuna milango inaitwa Zanzibar Doors tayari, pia ni miongoni mwa vivutio vya Stone Town, na kuna sehemu za kihistoria kama hapa, hili ni slave market site tayari. Kwa hiyo kuna vivutio vingi sana. Watu wanaoishi hapa Stone Town ni watu 1,000, ni watu 120,000. Umefahamiana? Lakini kuna nyumba 170,000 Stone Town. Kwa hiyo watu waliobakia ni wageni. Kwa hiyo hapa kunaishi watu mchanganyiko, kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna Waswahili na Wazungu. Umefahamiana? Ehe. Na huku kuna mchanganyiko pia wa dini tofauti tofauti ndani ya Stone Town. Unaweza ukakuta kanisa na msikiti viko sawa sawa viko pamoja. Lakini Zanzibar watu wanaishi kwa amani, haijalishi mtu ni dini gani. Wanaishi kama ndugu. Umefahamiana? Ehe. Kwa hiyo katika pita pita zetu huku tutaona baadhi ya alama ambazo zinaonyesha pia ni ule ustahimilivu wa kidini kwa baina ya watu. Umefahamiana? Kwa hiyo sasa hivi hapa tupo maeneo ya Mkunazini. Hapa pana kanisa ile hapa linaitwa kanisa la Mkunazini ambalo hili ni Anglican Church. Lakini kabla ya hili kanisa kujengwa, inasemekana sehemu hii ilikuwa ni sehemu ambayo ina soko la biashara za utumwa kwa East Africa. Kwa hiyo tukija katika swala zima la utumwa, inasemekana kwamba watumwa ambao walikuwa wakiletwa hapa walikuwa wakichukuliwa sehemu tofauti tofauti kutoka katika mwamba wa East Africa na Central Africa. Umefahamiana? Na walikuwa hawachukuliwi kwa hiari zao. Walikuwa wakialikwa kwenye vikao. Kwa hiyo walikuwa wakienda kwenye vikao, kufika kwenye vikao walikuwa wanatekwa, wanafungwa minyororo humu tayari, alafu walikuwa wakibebeshwa zile pembe za ndovu kutoka huko wanakochukuliwa mpaka Bagamoyo.
Lakini msafara ulikuwa ni mrefu kwa sababu walikuwa wakitembea kwa mguu, alafu walikuwa wanachoka, njaa. Kwa hiyo wengine walikuwa wakifa njiani. Mfahamiana? Kwa walipofika Bagamoyo, walikuwa wakisafirishwa kutoka Bagamoyo kuja Zanzibar. Na pia katika safari hiyo pia kuna wengine walikuwa wakifa njiani. Mfahamiana? Kwa walipokuwa wakifika Zanzibar ndo walikuwa wakiletwa sehemu hii hapa ambayo ndio ilikuwa soko la biashara ya utumwa. Mfahamiana? Inasemekana kwamba hapa katika eneo hili kulikuwa kuna chemba 16 ambazo ziko chini kwa chini, ambazo zilikuwa zikitumika kuhifadhia watumwa, ambamo humo walikuwa wakiwekwa kwa muda wa siku 2 kabla ya siku ya kuuzwa. Mfahamiana? Na humo ndani walikuwa wakikaa, idadi yao ilikuwa ni kubwa tofauti na ile sehemu yenyewe. Sehemu ni ndogo lakini idadi kubwa. Na inasemekana kwamba walikuwa wakikaa mule bila kula bila kunywa. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wakifa pia mle ndani kutokana na njaa, joto, hata hewa yenyewe hawavuti vizuri. Mfahamiana? Kwa hiyo wengine walikuwa wanakufa. Baada ya siku 2 walikuwa wakitolewa nje hapa chini ya mti. Kulikuwa kuna mti kama huu, huu ni mkunazi. Kulikuwa hapo mkunazi kipindi hicho, ambao mkunazi ulikuwa ndio sehemu ambayo ndio soko hapo kunafanywa mnada wa utumwa tayari. Lakini kabla ya kuuzwa inasemekana kwamba walikuwa wakipigwa mijeledi. Alafu kwa wale watumwa ambao walikuwa wakilia walikuwa wanaonekana ni dhaifu. Kwa hiyo bei zao zilikuwa ziko chini. Ngoja tupite hapa.
Ulilie usilie ni yale yale.
Tayari hapo jamani. Kwa hiyo bei zao zilikuwa ziko chini. Na kwa wale ambao walikuwa wanajikaza hawalii, wanavunga, wale walikuwa wanaonekana mashubavu na bei zao zilikuwa ziko juu. Na kwa kila mfanyabiashara ya utumwa ambaye alikuwa akinunua wale watumwa ambao walikuwa wako strong, alikuwa anapewa watoto pia na wanawake kama zawadi. Na inasemekana kwamba baadhi ya watoto walikuwa wakiuliwa kwa sababu walikuwa hawana umuhimu kwao. Mfahamiana? Kwa hiyo baada ya biashara kufanyika, watumwa walikuwa wakifungwa minyororo, alafu walikuwa wanasafirishwa kutoka hapa, walikuwa wanapelekwa India, Arabia, wanapelekwa Seychelles, Mauritius na Iran. Kwa hiyo watumwa ambao walikuwa wakitoka maeneo ya East Africa na Central Africa, hawa sio watumwa ambao walipelekwa Marekani na nchi za Europe. Hawa walikuwa wakipelekwa hizi nchi za karibuni kama India, Arabia, Seychelles, Mauritius na Iran. Watumwa ambao walikuwa wakitoka West Africa kama Nigeria, Ghana, Senegal huko, hao ndio walikuwa wakipelekwa nchi za magharibi huko za Marekani huko na Europe. Tumefahamiana? Ehe. Lakini mnamo mwaka 1873 alikuja jamaa anaitwa Dr. Livingstone ambaye alikuwa ni missionary huyo Mwingereza. Alikuja hapa kwa ajili ya kukataza biashara ya utumwa. Tayari alikutana na mfalme wa tatu wa Zanzibar ambaye alikuwa anaitwa Sultan Barghash bin Said, ambaye ndo aliyesaini ule mkataba wa kukataza hii biashara. Na baada ya hapo utumwa ukawa umekatazwa, lakini ilikuwa sio rasmi kwa sababu kuna watu bado wakawa wanaendelea kufanya kisirisiri. Walikuwa hawawaleti tena maeneo haya, lakini walikuwa wakiwapeleka sehemu nyingine. Kuna sehemu kunaitwa Mangapwani ambayo ipo kaskazini magharibi mwa Unguja, ambako kuna Coral Caves huko, kuna majabali tare, kuna majabali yamejificha ni chini kwa chini, ambapo huko ndo walikuwa wakienda wakiwaficha watumwa baada ya kukatazwa ile biashara. Kwa hiyo waliendelea kufanya hivyo mpaka mwaka 1890 ndio kwa Zanzibar utumwa ukawa haufanyiki tena, lakini sio kwa East Africa nzima, sababu East Africa ikawa bado kuna watu wanaendelea kufanya mpaka mnamo mwaka 1909 ndio rasmi kwa maeneo ya East Africa biashara ya utumwa ikawa imeisha. Mfahamiana 1909. Lakini hapo mwaka 1873 baada ile kukatazwa, ingawa kuna watu wakawa wanafanya kisiri, pia alikuja mtu ambaye alikuwa anaitwa Bishop Edward Steere. Huyu alikuwa ni Mwingereza pia na alikuwa ni missionary na explorer. Na yeye alikuja kwa lengo maalum la kuomba ruhusa kwa mfalme ili aweze kujenga kanisa ili hapa. Kwa hiyo akaruhusiwa, lakini akapewa sharti moja kwamba ajenge kanisa, lakini afanye juu chini kwamba huu mnara wa hili kanisa usije ukawa mrefu kulizidi jengo ambalo limejengwa na huyo mfalme, ambalo lilikuwa linaitwa Jumba la Maajabu, ambalo hilo lilikuwa ndio jumba refu lao East Africa nzima. Aliambiwa yeye ajenge kanisa, lakini mnara wake afanye juu chini usije ukawa mrefu kuliko mnara wa jengo lile.
Fahamiana? Kwa hiyo baada ya hapo akakubali, halafu yule mfalme akampa saa kama zawadi, ambazo saa hizo pia ni miongoni mwa saa ambazo zimetumika kuwekwa kwenye mnara wa ilo jumba la maajabu. Tufahamiana? Kwa hiyo zile saa ndo zikawekwa hapo kanisani, zipo mpaka leo, japo sasa hivi naona haziendi. Tufahamiana? Kwa kanisa likajengwa hilo. Kwa hiyo Bishop Edward Steere yeye ndo alikuwa engineer wa hili kanisa, engineer pekee. Tayari alikuwa na wasaidizi wake ambao walikuwa hawana ujuzi wa masuala ya ujenzi, wakiwemo baadhi ya Waingereza wenziwe ambao walikuwa ni missionaries pia, na pia wale watumwa ambao walikuwepo hapa kipindi cha kukatazwa biashara ile, wale walikuwa huru. Kwa baada ya kuwa huru, na wao pia wakawa ni miongoni mwa watu ambao walijumuika kujenga ile kanisa na walibatizwa pia, wale ndio wakawa Wakristo pia hapa Zanzibar. Wale watumwa ambao baada ya ile biashara kukatazwa hapa waliokuwepo, wale waliachiwa huru na wale ndio wakaritadi wakawa Wakristo, na halafu nao wakawa ni miongoni mwa watu ambao wamesaidia kujenga ile kanisa. Tufahamiana? Kwa hiyo katika kanisa kujengwa ili, kuna siku ile Bishop Edward Steere akasafiri kutoka hapa kwenda Uingereza kwa ajili ya holiday. Akawaacha wale baadhi ya missionaries na wale watumwa walioachwa huru waendelee na kujenga ile kanisa. Kwa bahati mbaya wakafanya makosa katika kujenga, sababu walikuwa hawana ile taaluma, walijenga tu ndo wameachiwa tena uzoefu baada ya muda. Kwa hiyo humu ndani kuna nguzo 12 ambazo nguzo hizo walizijenga juu chini. Yaani nguzo kama ilitakiwa ikae hivi, wao wakaigeuza hivi. Fahamiana eh? Baada ya yule bishop kurudi akaona zile nguzo zimewekwa ndivyo sivyo, akashtuka sana kwa sababu yeye ilikuwa ndo professional yake masuala ya ujenzi. Alafu zile nguzo zilikuwa ni expensive kwa kipindi kile, alafu zililetwa hapa kama zawadi tu kutoka Italy. Kwa baada ya kuona ile tatizo akaona hii ni bonge ya issue kwake. Alipata mshtuko wa moyo na hatimaye akafariki. Tumefahamiana eh? Baada ya hapo watu wakaamua kumzika mbele ya kanisa. Kwa kaburi lake lipo mbele ya kanisa. Wakamzika kama kumbukumbu na ile kumshukuru kwa kujenga kanisa, kwa bora mziki mle mle kanisani mbele. Mfahamiana eh? Lakini pia huyu Dr. Livingstone ye alikufa Zambia, ambako alienda na watu wawili ambao walikuwa ni watumwa huru, walioachiwa huru. Alisafiri nao kwenda Zambia. Kwa bahati mbaya akapata maradhi ya malaria na akafariki kule kule Zambia. Lakini wale alioenda nao walikuwa ni madaktari wa kienyeji. Kwa baada ya kufariki wakaamua kutoa moyo wake na utumbo, wakazika Zambia pale chini ya mti, kwa sababu alikufa chini ya mti. Na yeye inasemekana kabla ya kufa alisema kwamba akifa kiungo kimoja miongoni mwa viungo vyake vizikwe Afrika, kwa sababu anaipenda Afrika. Kwa hiyo baada ya hapo ndo aliamua kutoa moyo na chango zake, na pia alifanya hivyo pia kwa ajili ya kunusuru ule mwili usije kuharibika haraka, kwa sababu ilikuwa ni safari ndefu, atolewe Zambia, aletwe Zanzibar, alafu baadaye asafirishwe apelekwe Uingereza ndo akazikwe huko. Kwa akatoa zile chango tumboni ili asije akaja akaharibika haraka. Umeona? Kwa hiyo akazika pale Zambia chini ya mti, alafu akakata tawi kwenye ule mti wakajenga msalaba ambao umeletwa humu humu kanisani kwa ajili ya kumbukumbu pia kwamba kumwenzi pia kwamba yeye alifariki chini ya mti na ule mti ukatumika kujengea msalaba ambao ndio humo humo ndani. Wafahamiana hapo eh? Ehe. Kwa hiyo hapa tuna sehemu takriban 4 za kutembea. Tutaelekea maeneo yale pale, tutaona kuna masanamu yale ya watumwa ambayo yamejengwa kwa ajili ya kuonesha jinsi gani watumwa walikuwa wakiwekwa. Alafu tutaingia kanisani huko, tutapiga picha. Hatutoruhusiwa kusogea mpaka kwenye lile kaburi. Zamani watu walikuwa wanaenda, lakini sasa hivi kumefungwa pale, hakuruhusiwa watu kwenda. Kwa hiyo tutaona sign tu, kuna sign pale imewekwa ya kaburi lile, tutaona, tutaenda kwenye msalaba, tutapiga picha, tutaona baadhi ya maelezo na hizo nguzo. Alafu baadaye tutatoka, tutakuja kuingia humu, tutakuja kuangalia chemba ambazo walikuwa wakiwekwa watumwa. Sasa hivi kuna chemba mbili tu, kuna moja kubwa kidogo, moja ndogo. Hiyo kubwa kidogo inasemekana alikuwa akiwekwa watu wanawake, walikuwa wakiwekwa wanawake 50 na watoto 25, na hiyo ndogo inasemekana wanaume 50 walikuwa wakihifadhiwa humo. Kwa hiyo tutakapomaliza huku tutakuja huku tutaangalia, alafu tutaendelea na mambo mengine. Lakini kikawaida Stone Town tour jamani ni walking tour tayari. Kama nilivyokuambia ni gari haziingii mitaani, kwa hiyo tutakuwa tunatembea. Kwa hiyo katika kutembea kwetu jitahidini, tuko wengi sana, tujitahidini tuongozane vizuri. So wengine tuko hapa, wengine wako kule, wengine wamepiga picha washarudi nyuma, sijui kasahau nini, tutakuja kupoteana. Jitahidini tuende vizuri. Pia njiani huko kuna maduka maduka, ushaurini sehemu gani nzuri naweza tukaingia.